Wangu saa hizi mishumaa mchana wote huu.
Si nilikwambia kwamba muda kama huu huwa napumzika? Ukumbuke.
Na
Njoo.
vipi mzee?
Janangu, mbona hivi? Unafanyaje sasa?
Kwani vipi mzee Tobo Tobo?
Najua mimi humu ndani nyinyi vijana naishi na nyinyi kama ni wajukuu zangu ama wanangu, wakati mwingine kama kijana mwenzenu. Lakini vitu mnavyonifanyia humu ndani mimi kwa kweli mnanisikitisha. Mmenikiuka kabisa vile ambavyo tumepanga.
Makiuka? Kivipi mzee wangu?
Ina maana umeshasahau masharti niliyokupa kwenye nyumba hii. Nimekuambia ikifika saa 7 mpaka saa 10 sihitaji kelele kwenye nyumba hii, napumzika jamani. Kwa nini hamtaki kunisikia? Alafu wewe mwenyewe uliniambia kwamba unachelewa kurudi, unarudi saa 11, lakini hii leo umerudi saa 7 mchana. Ndio maana unakuja tena unafanya vituko kwenye nyumba hii ili unikere, si ndio?
Nimejisahau mzee wangu. Nakumbuka kweli uliniambia. Lakini mambo mengi sisi vijana, si unajua bwana, mishughuliko shughuliko, tusameheane mambo mengine.
Wewe usirudie tena.
Nimekupata mzee wangu. Hii haijirudii tena. Tobo tobo, naona shavu dodo. Nimekubali.
Oya vipi? Bwana, kama nakufananisha nimesha kuona sehemu hivi.
Vipi na nani mzee?
Unajua kuna kipindi fulani hivi nilivyokuwa nakaa Kinondoni, nilikuwa napenda penda sana kwenda katika masuala ya muziki muziki. Sasa nakumbuka kama katika bendi moja hivi wewe ulikuwa unaimba, kama sio kuimba basi ulikuwa unapiga piga vyombo hivi.
Ah, ndio mimi mzee.
Eh. Dai bwana, mashabiki wenu tumewamisi sana. Mlikuwa na demu mmoja hivi mtoto mzuri hivi, kajazia jazia na makalio makubwa hivi. Siku hizi uko wapi?
Yule anaitwa Zinduna.
Eh, sawa sawa eh.
Sasa hivi yule unajua nilivyoachana naye nini yuko zake Mwanza huko, na sasa hivi nasikia kashaolewa na ana watoto.
Ah, bwana, kwa yule alikuwa mtu wako kumbe.
Eh, si unajua mzee long time nini sema kitambo nini hayupo hapa ndo vile tena.
Aisee. Kwa hiyo wewe vipi masuala ya muziki tena ndio ushaacha au ndo?
Hapana, masuala ya muziki bado naendelea, lakini nataka niache, ni sasa nataka nipige bongo flavor. Unajua mambo ya bendi bendi haya, sema majungu sana.
Sasa mbona unakaa huku?
Hapana, nasema kuna masela wangu wako bondeni kwa nakwenda kuwacheki kidogo.
Ah. Sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Zigi, au sio bwana? Na yeye anafanya fanya bongo flava. Ushaona bwana? Sasa kwa kuwa wewe tayari ushakuwa umeshafanya fanya katika mabendi nini, ushakuwa na uzoefu hivi. Nilikuwa nafikiria kama utashirikiana naye hivi umpe company kidogo kwa sababu yeye bado mchanga.
Hamna noma mwanangu, hizo ndio dili zenyewe, alafu huo ndio ushirikiano wenyewe unaotakiwa.
Au sio?
Eh.
Okay, sasa cha kufanya au sio bwana? Wewe nigie namba zako za simu afu mimi nitampa atakupigia afu mtawasiliana.
Hamna noma, sema nini? Mimi inabidi uniachie namba yako. Au sio? Sema namba yangu nini ni 0763 ni 81 33 35.
0713
0713.
63 78 04.
Poa. Hamna noma.
Eh bwana, poa basi mzee.
Au sio?
Eh, mtawasiliana naye kama kawaida, hamna noma.
Poa basi tutawasi. Poa poa.
Njoo hapa. Hebu njoo. Vipi mwanangu? Mimi nataka tukae tuzungumze, tuwe tumepumzika au tukae sebuleni tuzungumze zaidi.
Ah. Mzee toba toba miayusho bwana hiyo. Mimi nina mishemishe zangu nimechelewa mzee, kila tukitaka kuongea tukae chini.
Mimi ni mtu mwenye busara. Mara kwa mara huwa napenda tukae tumetulia, tunaongea tumekaa chini.
Vipi? Nakuja, niko njiani, niko njiani. Midai niko njiani faster tu.
Mwanangu, sasa umefanya nini? Nilikueleza nini kuhusu hii nyumba yangu? Kwamba nilikueleza zile perfume zenye harufu kali kali mimi sizitaki. Perfume zako ziwe zile zenye harufu nyepesi nyepesi.
Ah.
Na tukakubaliana mimi na wewe ukasema ndio. Lakini sasa naona unavunja masharti. Vipi?
Lakini mzee, mimi perfume zangu za 20 afu 25. Hizo perfume unazosema wewe buku mbili, sijui buku mbili shilingi 5, mimi siziwezi hizo. Afu mzee, mbona kila siku napaka hapa fresh tu?
Mimi nakuona. Lakini nilijua kwamba iko siku utakumbuka, utakuja kuacha wewe mwenyewe.
Sasa ndio inakuwaje?
Kama ni lazima upakae, basi pakaa kidogo tu ili harufu isienee humu ndani watu wakasikia.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa mwanangu, jitahidi ufanye hivyo. Tusije tukakosana kwa vitu vidogo vidogo. Ikiwa mimi na wewe tumeshaelewana muda mrefu.
Hakuna tatizo mzee.
Zige! We Zige! Zige!
Oya, vipi wewe?
Njoo kwanza huku wewe usikie mambo.
Sema Ebitozi.
Siara bwana, Bitozi. Eh bwana, jana kuna mshikaji wangu mmoja hivi nimeonana naye town. Yeye ni mshikaji wangu wa siku nyingi sana. Alafu yeye ni mwanamuziki. Sasa kanipa namba zake za simu, nataka nikupe wasiliane naye ili kama vipi akusaidie.
Ah, anaimba?
Ya, yeye alikuwa katika bendi fulani hivi lakini sasa hivi kidogo kaacha na masuala ya nani. Kwa anataka kupiga bongo flava.
Ah, nipe namba zake za simu basi. Maana hao ndo watu wa kushirikiana nao. Poa basi, nitampigia baadaye.
Mpigie bwana, yule anaweza kukusaidia yule.
Hamna noma basi. Poa.
Poa, hamna noma.
Babu,
Shikamoo.
marhaba.
Lakini babu mimi si nishafagia hapa, mbona unapiga deki tena?
Usijali. Wewe ulifagia kupiga deki. Si unajua kufagia na kupiga deki ni vitu viwili tofauti.
Poa.
Vipi?
Nashangaa maji yana rangi ya manjano.
Unataka nini? Inakuhusu nini? Niliopiga deki ni mimi.
Sio hivyo babu, yule mimi ninapojua maji ya kupigia deki yanakuwa masafi. Sasa haya yana rangi hii. Sasa wewe huoni kama utakuwa una nani unachafua badala ya kusafisha?
Toka nimenunua nyumba hii, haya ndio maji ninayopiga deki humu ndani. Sasa wewe kijana hujui kitu. Kwanza hii nyumba sio yako.
Halafu wewe unanipangia mimi maji ya kupiga deki humu ndani.
Sio hivyo babu. Naona leo umeamka vibaya. Leo mimi niondoke nina shughuli zangu.
Mimi sijaamka vibaya. Ila naona wewe kijana unapenda sana tuchimbane chimbane humu ndani kutokana na mambo ya humu ndani.
Ah, sio hivyo.
Hayo mimi sitaki kabisa, tena ni marufuku.
Sio hivyo babu. Bahati mbaya tu nimetoka hivi nikaona maji ya rangi hii, kwa hiyo nikawa nashangaa. Lakini kama ndo kawaida yako babu kutumia maji ya rangi hii, basi mimi sitaki tena kuongelea swala hilo.
Ndio hivyo tena. Mambo ya kuchimbana chimbana kwenye nyumba hii marufuku.
Ah, babu mimi naenda shughuli zangu.
Naishie hapo hapo uliyoyaona.
Mzee, vipi mbona unifuata?
Toka nje, nataka kufunga geti langu.
Mzee, nikuona wewe. Nimeona mtu kama wewe hivi alikuwa ananifuata kwa nyuma hivi. Au sio wewe?
Ndio mimi Mzee Toboa Tobo. Zigi, siku hizi rafiki yako hanichangamkii kabisa.
Nani Gabi?
Ndio huyo huyo. Naona siku hizi ananiwekea ule uso wenyewe mnaita sijui uso wa kazi. Hanitani? Alafu naona siku hizi ananiogopa. Sijui kuna nini.
Ah, mimi mambo yenu wala sijui.
Zigi, lakini naona unaonyesha dharau kidogo. Nikiwa kama babako, wakati naongea inakubidi uache shughuli zako unisikilize.
Ah, sasa mzee, wewe si unaongea mimi nakusikia hapa. Wewe uko hapo na mimi niko hapo.
Inakubidi ukae tulie unisikilize. Na hiyo ndio adabu inayotakiwa. Rafiki yako siku hizi hanichangamkii. Ukizingatia kodi yangu kwenye nyumba mwaka huu hajanilipa. Sijui anafikiria nini.
Kama hivyo kweli mshikaji anachemka. Lakini usijali, mimi nitaonana naye, nitaongea naye fresh.
Alafu we ni mwimbaji. Kazi yako unaimba eh?
Ah, mzee mimi siimbi. Mimi nafanya shughuli zangu nyingine.
Wapi?
Ah, kuna stationery moja kule mjini. Napiga piga photocopy, tunachapisha chapisha barua hizi na shughuli nyingine nyingine.
Kwa hiyo sasa unataka kuimba?
Ndo nafikiria kuimba ndo iwe kazi yangu kabisa katika maisha.
Kuimba muziki wenu Kizazi kipya.
Ndio maana.
Aha. Ukiimba utafanikiwa.
Ah, mimi nashukuru mzee kwa utabiri wako. Manake ninyi wazee bwana wa sasa hivi mna busara sana. Kitu mkizungumza basi mara nyingi huwa inatokea kweli. Tofauti na ujana wetu sisi, mambo mengi. Kuona uzee wetu utakuwa hivi hivi una mambo mengi mengi. Mzee vipi? Mbona kama unafuatilia kitu hivi? Peter.
Wewe nyumba yako hii mpaka unakuwa na uhuru wa kumkaribisha mtu apite ndani. Nyinyi vijana wa siku hizi sijui kwa nini. Ina maana unataka kupanda juu ya kichwa cha mwenye nyumba, si ndio?
Shikamoo baba. Nakwambia baba shikamoo. Mambo vipi yangu?
Poa vipi?
Oh, nimemkuta Gabi.
Ah, jamaa bado hajafika. Ila ndo mida yake.
Amechelewa sana leo eh?
Ila ndo mida yake. Karibu tu.
Haya, asante.
Wewe binti, toka nje. Toka haraka sana.
Ati ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Bana wewe mshikaji msubiri nje hapa. Mzee leo kaamka vibaya, si unajua? Msubiri tu hapa.
Na usije tena humu ndani.
Afu mzee vipi bwana, mbona unawafukuza tu watu bwana? Wewe hujui kafuata nini kama kaita habari ya msiba hii.
Mimi siongei na wewe. Nitaongea na mwenye mgeni huyu.
Umekuja muda mrefu?
Wala si muda mrefu sana. Yaani kama dakika 5 hajafika. Vipi za huko?
Poa, tuanze tu ndani basi. Mbona uko nje?
Niingie wapi? Ndani? Ndani kwenu mimi siingii. Nimemkuta sijui ndo baba yenu mwenye nyumba huyu, yani amenifukuza kama na kisa na mimi. Humu ndani kwenu. Siingii.
Kakufukuza?
Kanifukuza yani kama mbwa mimi humu.
Ah, sasa nisikilize mimi. Mimi mzee sisi tunamjua si wenyewe. Wenzetu. Oya.
Vipi?
Vipi? Shwari vipi?
Poa, mambo vipi?
Naona leo siku ya safi safi nini?
Unajua mambo ya ubachela tena.
Poa, mimi naenda zangu ndani, kuna issue tutakuja kuongea baadaye.
Poa, hamna noma.
Wewe kijana, nilikwambiaje mimi lakini ukanipuuza?
Kwani vipi mzee?
Nilikwambiaje kuhusu nguo nyekundu? Na nilikwambiaje kuhusu watoto wa kike ndani ya nyumba yangu?
Kuhusu nguo nyekundu mzee, kwa kweli nimesahau. Lakini hata hivyo mzee, huu ni mchumba wangu. Na unakumbuka katika makubaliano yetu ulisema kwamba nguo nyekundu siku moja moja mtu unaweza kuvaa tu.
Hakuna siku moja moja wala mbili mbili. Nimesema kwamba nguo nyekundu katika nyumba yangu ni marufuku.
Na basi mzee, nilisahau kuambia.
Halafu nilikwambia kwamba kuhusu watoto wa kike, sitaki kuletea watoto wa kike ndani ya nyumba yangu kwa sababu walikuwa wameshanifanyia mambo mabaya sana. Walitaka kunivunjishia ufalme wangu.
Ufalme wako?
Basi mzee Tobo, tufanye yameisha. Huyu utamwona tena kuvaa nguo nyekundu humu ndani. Tusameheane bwana, bahati mbaya tu.
Mpenzi. Mpenzi.
Vipi?
Kuja umenibana.
Sasa uende chooni bwana.
Nipeleke jamani mpenzi wangu.
Chooni zimeshakuelekeza palipo bwana, si uende. Wewe mpaka nikusindikize bwana.
Ukicha leo ndio utanitambua kwamba mimi ndio mzee Toboa Tobo.
Mzee, unasemaje?
Na nitania tania tu. Na niona mimi ndio babu yenu. Mimi sitaniwi. Na hii leo ndio naanza.
Vipi?
Ni wewe?
Ndio mimi. Vipi kwani?
Kwa naota.
Ulikuwa unaota nini?
Kwani ule mkono ulikuwa unaniletea mimi hivi ulikuwa unataka kufanya nini?
Nilikuwa tu nakutania bwana mpenzi wangu. Nione kama umelala. Mwenzangu. Wewe mzee sijui ndio baba yenu mwenye nyumba huyo. Wakati mimi natoka hapa. Nikihisi kama kuna kitu fulani kwa mbele yangu hivi. Nikamwangalia hivi yeye mwenzangu. Ananichungulia. Niliogopa wewe.
Chumba gani?
Chumba cha kule mwisho kile. Cha kule mwisho kabisa kile. Yaani niliogopa wewe.
Achana naye bwana, yule mzee mzushi tu.
Sawa.
Unasemaje?
Mzee, si ndio una shida na mimi umenigongea sasa hivi hapa?
Nimekugongea mlango sasa hivi?
Ndio umenigongea sasa hivi hapa na natoka na umeingia chumba hiki hapa. Sasa hivi umetokea chumba hiko huko.
Hiyo wewe haikuhusu. Sema shida yako. Unahitaji nini? Kwamba mimi nataka kwenda kulala.
Mzee Toboa Tobo, ni sio kichaa. Mimi nimetoka ndani kwa sababu wewe umenigongea ujue.
Wewe unaongea nini? Nikugongea nini chumbani kwako, unahitaji nini?
Ama siala hayo. Mzee tunachanganyana usiku ujue.
Asi mambo ya kuangiana. Eh bana. Kuangiana. Gabi! Gabi! Oya Gabi. Gabi. Ah, mambo gani haya jamani? Oya Gabi. Mzee Tobwa Tobwe. Haya mambo ya kuangiana humu ndani yameanza lini sasa? Eh? Maisha yenyewe mabovu, tunaanza kupigana misumari bwana. Mtu mimi nimekaa ndani nimefunga mlango fresh, kaja mtu kanigusa kaniachia maunga bwana hapa, basi mambo ya kichawi haya bwana. Si ndio inavyokuwaga?
Mimi hiyo sielewi. Ila nataka kukuuliza. Umeshawahi kuangiwa? Mwenye nyumba hii ni mimi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi ndio mchawi, sio?
Mimi bwana hivyo sijui bwana. Ila mambo ya kuangiana sio, mimi nakwambia bwana. Mambo ya kuangiana sio, maisha yenyewe mabovu tunaanza kubaniana baniana bwana.
Wewe kijana, njoo.
Sasa nifuate nini?
Unanijiuria mimi?
Mimi siwezi kuja bwana.
Mimi ni mzazi wako. Nina ugomvi na wewe toka unatambaa. Hivyo wewe kwa akili yako unafahamu kwamba madalali ndio umekupangisha kwenye nyumba hii? Sio kweli. Ni dawa zangu ndio zimekuleta humu ndani na umeshaingia kwenye 18 yangu. Toki.
Oya Zigi vipi?
Mzazi wako, nina ugomvi na wewe toka unatambaa. Hivyo wewe kwa akili yako unafahamu kwamba madalali ndio umekupangisha kwenye nyumba hii? Sio kweli. Ni dawa zangu ndio zimekuleta humu ndani na umeshaingia kwenye 18 yangu. Toki.
Oya Zigi vipi?
Sema shida yako.
Sasa mzee unafanya nini usiku wote huu hapa?
Si unaona nimekaa?
Sawa, lakini sasa umekaa mzee ukumbini hapa, eh? Wakati mtu una sebule nzuri tu kule, ina sofa nzuri tu, unaweza kukaa kule ukapumzika.
Nakaa popote kwenye nyumba yangu. Sema shida yako.
Lakini mzee, kama nimekuota tu, nimekuona ulikuja chumbani kwangu ukiwa katika hali hii uliokuwa nayo sasa hivi. Alafu ukasemaje? Ukasema
Nimesemaje?
kuna maneno fulani hivi umesema hivi kama kunichimbia chimbia mkwala hivi.
Inawezekana nikasema ndio, kwa sababu mimi sio bubu.
Lakini mzee, unajua mimi mambo yanayofanyika fanyika humu ndani siyaelewi elewi kabisa.
Nasema hivi, sitaki kuchimbwa chimbwa ndani ya nyumba yangu, na kama utaendelea kunichimba utakiona cha moto.
Sawa mzee.
Shikamoo. Marahaba. Unaitwa
Naitwa nani?
Mimi nimekwambia unaitwa Mundani. Maswali mengi yanatoka wapi?
Hamna mtu.
Ana mtu? Haya. Mimi nimekwambia unaitwa Mundani, lakini baadaye usije ukaniuliza tena.
Hamna mtu bwana ananiita.
Mzee Tobo Tobo. Mpenzi wangu mbona hayupo ndani, kaenda wapi?
Mimi nitajuaje? Ndio maana nilikwambia unaitwa ndani ili uingie uangalie nani anayekuita. Lakini mimi nimejua tu utakapokwenda ingia huko ndani ukimkosa mpenzi wako utakuja kuniuliza kwamba mpenzi wako kaenda wapi. Sasa mimi sijui kwamba mpenzi wako kaenda wapi.
Wewe uko wapi?
Niko chooni.
Chuo kipi? Mimi si nimekuja chuoni kwa mwasa kukuta.
Sema tu haujaniona, nilikuwepo tu kule kule. Haujaniona. Na sijaona mtu wowote wala mwingine.
Bwana vipi?
Mambo shwari.
Shwari inakuwa. Fresh. Bwana Lameki kashafika?
Ah, Lamek kasafiri kaenda zake.
Atarudi lini?
Kaa baada ya siku 3.
Lakini Yesu ndo anahusika na mambo ya kutengeneza beat hapa.
Ah, mimi ndo mwenye kazi hiyo.
Ah.
Yeye ni msaidizi wangu. Kama nikiwa na kazi nyingi wanamwachia achia.
Basi ikijaribika kitu naweza nikadili na wewe.
Hamna no. Karibu.
Poa.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Jamani. Wewe ndio Gabi?
Eh, ndio mimi.
Sawa. Kuna kitu nataka niwaambie. Humu ndani kuna uchawi. Kuna mtu anataka kuharibieni.
Ah, hiyo mamdogo wala usipate tabu. Huyo mtu mimi nishamjua tayari. Ni huyu mzee mwenye hii nyumba.
Kumbe mmemjua eh?
Ndio. Kwani wewe nani?
Mimi nimepotea zamani sana. Na ndugu zangu wanajua nimekufa.
Lakini mbona unanichanganya mamdogo?
Najua utakuwa unielewi. Mimi ni mke wa mzee Tobo. Naishi chini yake miaka 5 sasa bila kuonana na watu.
Sasa wewe unaishi maisha gani? Mbona unanichanganya mamdogo?
Sikiliza kijana. Kuna siku nitakueleza ukweli juu yangu. Na kinachonisaidia mimi ni kupendwa na mzee Tobo. Bila hivyo ningekuwa nimeshaliwa nyama. Kwani nimeshashuhudia siku nyingi watu wengi zaidi ya 100 wakiliwa nyama, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto.
Sijui. Au wewe unaishije sasa?
Nalazimishwa kufanya uchawi, sina jinsi. Ila Ziggy atakuwa na maisha magumu mno, na sijui mkombozi wake ni nani. Lakini naomba usimwambie mwenyewe na wala mtu yoyote yule. Na ukimwambia mtu yoyote yule maneno haya, hapo hapo mauti itakukuta.
Bwana vipi mzee?
Mshikaji wangu Ziggy, kuna mtu kakufanyia uchawi mbaya sana, na mwisho wake utakuja kupata tabu sana maishani, na mwisho kuwa maskini milele.
Kwani vipi mzee?
Kuna mtu alikuchukua akakuweka kwenye chumba chake fulani, alichokufanyia humo anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini Tuendeleeni, tuna story.
Ah, mzee, mbona unazungumza vitu vizito afu nachukulia ize ize tu?
Sikiliza ndugu yangu. Mimi nitakuja huko unapokaa. Alafu nataka nimuone huyo mtu. Na nitajua ni jinsi gani nitakusaidia. Usio na pressure mshikaji wangu.
Unajua unanichanganya sana.
Ah, usijali bwana. Tuongea fresh siku nyingine.
Poa, lakini da. Lakini ninavyoogopa mambo ya kichawi.
Ndio unataka kupika?
Mama, si unajua tena muda wa kula huu, kwa hiyo lazima nifanye mambo hapa.
Taabu gani sasa hiyo? Hebu acha nikusaidie. Hamna tatizo kabisa, maisha ni kusaidiana.
Lakini mama, baba akikuona hapa sitakuwa matatizo au?
Hamna tatizo kabisa mwanangu. Hilo tu, wala usikuumize kichwa. Tena yeye analaumu kwa nini siwasaidii kazi.
Unawasaidia wanao, sio?
Ndiyo mume wangu.
Sawa sawa. Huo ndio binadamu unaotakiwa.
Sure.
Marhaba, ujambo?
Gabi yupo?
Eh, yupo.
Ugali unaopika wako au wa Gabi?
Kwa Gabi. Sasa hivi utakuwa tayari.
Zigi, vipi?
Vipi nyinyi vijana?
Ah, Zigi aliniita ndo nikawa na nimetoka chumbani kwangu.
Ah, wewe Zigi. Ah, mweleze mwenzio ulichotaka kumueleza.
Sasa hivi nakuandalia, uko tayari?
Oya Zigi. Oya Zigi. Zigi.
Wewe Gabi, unamgongea unataka nini?
Ah, mzee bwana mimi na shida naye bwana huyu. Oya Zigi.
Nyie watoto, mimi sitaki mnishinde kwenye nyumba hii.
Kwani mzee vipi? Yaani na basi tusiongee hata mambo yetu.
Nasema hivi, mimi sitaki mnichimbe kwenye nyumba hii. Kuna mambo ngapi mnataka kuongea kwenu? Mnataka kuongea nini? Nendeni muongee huko kwenye vijiwe vyenu, sio humu ndani.
Karibu. Ah, kumbe ni wewe mama. Sasa mama, ungeniambia tu sasa sahani umechafua. Ungeniambia ningekupa sahani yangu mimi.
Wala hamna tabu mwanangu.
Eh?
Wala hamna tabu kabisa. Tena nilikuwa nataka nikusaidie japo matoke mawili matatu.
Yaani unasema sijakuelewa bado.
Yaani nilikuwa nataka tule pamoja mimi na wewe mkono kwa mkono.
Ah, mimi mbona bado mama? Mimi bado muda wa kula huu, yani bado mpaka baadaye sana.
Utapoa?
Eh, hamna tabu tena, mimi ugali wa moto huwa siupendi yani. Alafu hata hivyo mboga zenyewe bado sijanunua.
Haya.
Ah. Vipi imekuwaje?
Wewe ugali.